E bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa EPA TV popote ulipo, natumai wewe ni mzima wa afya kabisa. E bwana, bila kutoka mbali kuzunguka zunguka, mimi nakusogezea kijana wetu ambaye nahisi itakuwa ndo mara ya kwanza kumuona katika familia ya EPA. Hapa atakwenda kujitambulisha kwa majina yake na mengine mengi tutapata kutoka kwake. Vipi hali?
Da fresh brother.
Sawa. Na tuanzie hapa. Kwa muda wa miezi michache hapo nyuma tulikuona ulikuwa karibu sana na moja kati ya mastaa ambao wametrendi sana hapa kwetu ambaye anajulikana kama Follow Bugatti. Eh? Kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea baina yako wewe na Follow?
Ya, kuna kitu kinaendelea kwa sababu mimi nipo kwenye familia. Ya, nipo kwenye familia ya Banaponga.
Ndio.
Kubwa mimi ni Banaponga.
Okay.
Ya.
Na Banaponga, uliingia, labda utuambie sisi ambao ndo mara kwanza tunakufuatilia, uliingia Banaponga toka mwaka gani?
Banaponga nimeingia kitambo tu. Ya, nimeingia kitambo sana.
Kabisa.
Ya, sasa hivi naweza nikakuwa hata na mwaka umoja nipo pale Banaponga.
Sawa. Lakini watu wakikujaji kwa haraka haraka kulingana na muonekano wako wanaweza kusema kwamba hujui kubonga lugha yetu ya asili mwanangu, si unaelewa? Sasa Banaponga mara nyingi wenyewe wanajihusisha sana na nyimbo za asili kwa muda mrefu, tulikuwa tunajua kama hivyo, lakini kwa sasa hivi wamebadilisha. Je, kwa kuwa ulivyoingia kwenye familia ya Banaponga, je, na wewe utapita humo humo kwenye asili au utakuwa na mfumo wako wa kipekee?
Ya, lazima nipite kwenye asili maana ndo asili yetu bro.
Ndo asili yenu.
Ya, ndo asili yetu Kibembe.
Eh bwana, Kibembe ndo.
Sisi wote hapa asili yetu ni Kibembe, lazima tutapita humo humo tu. Sema tu hizi zingine lugha tunaenda kuvamia tu brother.
Eh bwana.
Ya.
Sawa. Na ningetamani kusikia kitu kimoja kutoka kwako kwa muda ambao umejiunga na Banaponga. Kwa muda ambao toka ujiunge na Banaponga umeshaandaa nyimbo ngapi ambazo zipo on?
Ya, kwa muda ambao nipo na Banaponga na ngoma nyingi tu.
Ndio.
Ya, na ngoma nyingi sana ambazo zipo YouTube na hisi kama ni ngoma 4 ambazo zipo inbox, ni ngoma hata karibia 10.
Okay.
Ya.
Sawa. Na skendo mojawapo ya Banaponga ni kwamba siku hizi kidogo kama wamejitenga, sio kama vile zamani. Siku hizi watu kidogo wanafanya vitu vya kitofauti tofauti. Je, na wewe unavyoonekana ni msanii wa kipekee ambaye pia kimuonekano na kila kitu upo kivingine kabisa. Je, kwa namna ambavyo wewe unavyojiangalia na familia ambayo umeenda kuingia, je, kwa namna moja au nyingine mnaendana au ni hivyo unakaa tu kwa sababu ili mambo mengine tu yapate kunyoka?
Tunaendana ndio maana nipo pale.
Kivipi sasa mnavyoendana nyinyi?
Kivyovyote vile unavyojua wewe.
Unajua kuna kile kitu ambacho tukimchukulia kama Bugatti. Bugatti na familia yake kidogo walikuwa wameendana kwa sababu gani? Wote kidogo lugha zipo vizuri. Lakini wewe mimi nakufahamu vizuri mwanzo mwisho. Sawa. Sijawahi kusikia hata siku moja umeongea cha nyumbani. Sasa wewe unasemaje mmeendana na familia hiyo ambayo umeenda kujiunga?
Tumeendana bro. Tumeendana vitu vingi tu, siwezi nikavisimulia hapa, lakini vitu vingi tumeendana tu.
Kwa hauwezi ukavisimulia hapo, utavisimulia wapi sasa wakati ningalikuwa hii ndo mahali pekee?
Nitakuja kusimulia siku nyingine.
Siku gani sasa?
Kwa sababu naona huko unapoelekea, nitakuja kusimulia siku nyingine tu brother.
Unajua kuna kitu ambacho unatakiwa tuweke wazi tukiwa kama au wakiwa kama mashabiki zako wanatakiwa waelewe. Sawa. Na kuna vitu ambavyo labda unaweza ukawashawishi ili mradi wazidi kuhamasisha watu wengine wazidi kufuatilia. Kwa hiyo kitu tunatakiwa kukiweka wazi ili mradi watu wajue.
Tunaendana kivyovyote tu vile.
Sawa. Na pia tungetamani kujua kitu kimoja. Kuna nyimbo ambazo umeziachia hivi karibuni ambazo zimebeba ujumbe wote ambao labda utakuwa ni wa mahusiano au maisha halisi kutoka kwa watu. Wewe umeachia nyimbo za aina gani?
Ya, kuna kazi nimeachia, kazi yangu ya kwanza nimeachia Dunia.
Ndio.
Ya, kuna kuja nikaachia kazi ambayo inaitwa DX.
Ndio.
Ya, na kwa sasa hivi na kazi nataka kuachia inaitwa Ame.
Inaitwaje?
Ame.
Okay, tuje hapo kwenye DIX. Kwa nini uliamua kupita na ngoma ambayo inaitwa DIX?
Ya, nilikuja kupita na ngoma ya DX kwa sababu
Ulipigwa kibuti.
nimepata idea kupitia kwa ndugu yangu fulani, ila sitomsema hapa.
Huyo
Sikia. Sitomuongelea, na ndo kwenye idea ilikuja.
Ndio.
Ilifikia step yeye na mtu wake walizinguana. Sasa mwanangu akaja akanilalamikia, oh mwanangu hivi na hivi na hivi, angalia jinsi yule demu alivyonifanyia nini na nini. Na pale pale mimi ndo nilipopata idea.
Idea.
Yeah. Yaani nimeimba kama vile namwambia yeye pole ameachwa. Tulipendana leo namkana. Kwa huyu wa sasa mimi ananipenda, ananijali, sio kama wewe. Mimi huko rijali sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda wewe tuchukue rafiki yako labda ambao umesema kwamba hutomtaja. Ni kitu gani ambacho ulihisi ni kikubwa ambacho labda mpenzi wake kilipelekea sababu yeye kumwacha?
Sababu kuu yeye alikuwa wameachana, kama alimfuma na mtu mwingine. Yeah.
Sawa. Na kwa namna moja au nyingine ambavyo rafiki yako alivyokuja kukufuata na kukupa kama kukuomba kama mawazo fulani hivi kulingana na mpenzi wake ambaye alimpiga kibuti, wewe ulimshauri kitu gani ukiwa kama mwenzake wa karibu?
Mimi nilimshauri nimwambia wanangu hao ni wanawake. Yeah, na wewe inatokea tu kwenye maisha kikubwa kwa ila nilikuja kumfariji tena kwenye wimbo.
Akomae kwenye wimbo.
Yeah.
Na lakini ni kweli kwamba demu wake alimfuma na demu mwingine.
Yeah, demu wake yani demu wake alimkuta na mwanaume mwingine.
Yaani issue kubwa ilikuwa ni ya demu mwenyewe sasa.
Issue ilikuwa ni ya demu. Yaani jamaa ndo alienda akamfuma mwanamke na mwanaume.
Okay.
Yeah, alivyomfuma msela hakutaka kwenda kubonga mambo mengi, alirudi akaja kunisimulia mwanangu ni hivi na hivi na hivi na hivi mwanamke, kwa vitu nilivyomfanyia vitu vingi tu sana. Ya mimi nikamshauri mwanangu ni wanawake tu na inatokea na sio mara kwanza. Kwa hiyo kikubwa jitahidi kumpotezea tu.
Sawa. Na labda nikuulize hili swali ukiwa kama rafiki mtu sasa, kwa namna moja au nyingine ambao nigeuze pia ulikuwa kama mshauri. Je, rafiki yako yeye alikuwa na demu wake huyo mmoja au yeye alikuwa ni Mr. Mix Mix?
Hamna, yeye alikuwa na huyo mmoja kwa sababu alikuwa ashakuwa na mipango naye mingi sana tu. Alikuwa ashakuwa na mipango yake na mipango nyingi sana naye. Na kuna vitu baadhi alikuwa ashamfanyia vitu vikubwa tu sana.
Okay.
Kwa hiyo msela lazima aumie kwa kuangalia yule demu amemfanyia vitu vingapi, lakini leo hiyo anakuja kumcheat.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na baada ya kuandaa hiyo nyimbo ambayo unasema kwamba inaitwa DRX, je, demu kama demu hiyo nyimbo aliisikia na baada labda ya kuisikia aliamua kutoa kitu gani kutoka kwako kwa wewe uliandaa hiyo nyimbo?
Demu alisikia. Demu alivyosikia, demu alifanya mpaka challenge. Sasa hapo ndo sijui alikubali ama alifanyaje.
Sawa.
Lakini hadi na challenge yake mimi ninayo.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda tungetamani kujua jina la huyo demu alikuwa anaitwa nani?
Kwa dada deki. Huyo demu alikuwa anaitwa kwa jina la Salia.
Salia. Sasa demu umekuwa chapu kwenye kumtaja, lakini mshikaji wako kidogo au ni moja kati ya familia ambayo ni ya Banaponga.
Hamna, ni jamaangu tu. Jamaangu tumetoka naye mbali sana kuanzia utotoni. Ya tumekuwa pamoja.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kwa muda huu ni kitu gani ambacho unatarajia kuja kukifanya dhidi ya mashabiki zako ambao wanakufuatilia kila siku?
Ya kwa sasa hivi brother, kwanza mi kesho napandisha kazi yangu hiyo ambayo nilikwambia yani kesho saa 4 itakuwa out kabisa hiyo kazi.
Sawa.
Yeah.
Na hiyo Ame, kwa nini uliamua kupita na jina hilo la Ame? Maana Ame kidogo wengi wanaweza kafikiria ni kwaya. Ni umeamua kupiga gospel au vipi?
No, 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 no. Ni nyimbo ya kuhamasisha, yani tuzidi kupambana, tusikate tamaa.
Okay.
One day tutashika pesa, one day nasi tutatamba, one day tutakula bata. Kikubwa yote tunakuja tunarudia amen.
Okay.
Tunamshukuru Mungu.
Sawa. Lakini kuna neno umezungumza, kula bata. Kula bata. Kula bata. Sasa ili neno kula bata waga lina maana gani? Neno kula bata. Maana watu wengi nasikia bwana mimi naenda sehemu fulani kula bata. Ni bata la aina gani ambalo waga linaenda kuliwa namna hiyo kwa namna moja au nyingine huko mnaposema kwamba tutakula bata, tutafanya nini? Ni bata gani ambalo waga mnalizungumzia yenyewe?
Kwa hiyo naweza nikasema bata. Sorry.
Kwa muda huu uwape tu neno moja ambalo litakuwa linawahamasisha na unawapa neno gani ambalo litakuwa pia ni la faraja?
Ya kikubwa mashabiki zangu waendelee kunisupport, endelee kunisupport tu, na najua support yao ndo nguvu yangu mimi.
Okay.
Kazi zinakuja na ndo kama hivyo niliongea, kesho na posti kazi yangu ya me napandisha muda wa saa 4.
Okay.
Kwa hiyo naomba tu wazidi kunisupport, waingie kwenye channel yangu JayPro TZ, Instagram JayPro TZ, TikTok JayPro TZ.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa, bwana mpenzi mtazamaji wa EPA TV, niseme kwa yote ambayo tumeyazungumza ni hivyo kutoka kwa JayPro ambaye ni moja kati ya wasanii au familia ya Banaponga. Bwana, bila kusahau kwamba mimi ni M, acha tuishie zetu hapa. Mimi ni M kwenye mikrofoni na nyuma kamera si mwingine ni Director G kutoka EPA TV. Asante.